Wachezaji bora barani Afrika kwa wasichana, yeye akiwa ni msichana chini ya umri wa miaka 17.
Kabisa, ni jambo zuri sana.
Bila shaka anayefuata hivi sasa ni mshindi wa pili wa ligi kuu ya wanawake, Fountain Gate Princess. Makofi mengi kwao. Karibu mwakilishi kutoka Fountain. Fanya vizuri sana katika msimu uliomalizika, na ikionyesha taswira njema sasa kwamba ubingwa kwa soka la wanawake ukiteleza tu kidogo, basi wakati wote mambo yanaweza kuharibika na ukamwachia mwenzako.
Kabisa kabisa. Na nyota njema huonekana asubuhi, huenda misimu ijao wanaweza kufanya vizuri zaidi na hata kuchukua ubingwa. Kwa hiyo pongezi sana kwa washindi wa pili kwa ligi ya wanawake, hongereni sana.
Hongereni sana, asante sana. Mgeni rasmi pamoja na rais wa TFF, nipe ruhusa ya kuwaleta wawakilishi kutoka kwa mabingwa wa ligi kuu soka ya wanawake, Simba
Lakini ndio Kabisa, Sports Club.
Queens. Karibuni sana wawakilishi kutoka kwa mabingwa, na ubingwa huu ni watatu mfululizo.
Kabisa kabisa, Simba Queens wamechukua mara tatu mfululizo.
Simba Queens wametoa taji mara tatu mfululizo. Wakilishi kutoka Simba Queens, karibu uweze kutoa mkono na ukapata pia mfano ule wa hundi wa bingwa, kwa sababu unastahili kuwa bingwa.
Kabisa kabisa, umekuwa ni msimu mzuri kwa upande wao.
Na bila shaka huu ndio mfano wa hundi ambayo utakabidhiwa bingwa kutoka kwa Serengeti Premier Light, wadhamini wakuu wa ligi kuu soka ya wanawake. Makofi mengi sana kwa Simba Queens. Lakini
Baada ya kupata bingwa sasa wa ligi kuu ya wanawake, sasa hivi tunaenda kwa mshindi wa nne wa ligi kuu ya Tanzania bara, na wazungumzia Geita Gold FC.
makofi mengi sana kwa Geita Gold, wachimba dhahabu hawa kutoka Geita, mji wenye idadi ndogo sana ya wakazi wa Tanzania.
Makofi mengi tafadhali kwa upande wao.
Hongera sana kwao
Ukipata nafasi kama hii kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, wewe ni mshindi. Top 4 kwenye ligi, wewe ni mshindi.
kabisa. Na tukumbuke kuwa Geita Gold
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita, halmashauri ambayo tunamiliki timu ya Geita Gold. Mheshimiwa Waziri na viongozi hapa mbele, nashukuru sana, mmetuheshimisha wananchi wa Geita. Naomba nikuahidi agizo lako sisi tumetekeleza. Tumetekeleza kwa 100% kama halmashauri kujenga uwanja wetu wa kisasa kabisa, ambapo mpaka sasa umefikia 85% na tumeweka bilioni 2.4 kwa awamu ya kwanza, na tunatarajia kwenda kuongeza fedha nyingine bilioni 5.2 kwa mwaka wa fedha unaofuata kuhakikisha kwamba klabu hii inakuwa na kiwanja chake cha kisasa, inakuwa na hosteli zake na kila kitu kinachomfanya mchezaji kukaa kambini na kuperform. Lengo hili ni kumsapoti Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba michezo hii inaenda kuwa tija. Kwanza inakuwa pato, inaleta mapato ya halmashauri, mapato ya serikali, sambamba na kutoa ajira kwa vijana. Mheshimiwa Waziri, timu ya Geita Gold FC imeajiri vijana zaidi ya 200, wachezaji, benchi la ufundi, wapishi, walinzi, watunza vifaa. Sambamba na hilo na kuahidi naenda kumwaga ajira kede kede baada ya uwanja kukamilika kwa kuwekeza pale. Kwa hiyo karibuni sana Geita Gold. Asanteni sana. Na sisi Geita Gold naahidi liwake jua inyeshe mvua, msimu ujao tuna jambo na tutagawana makombe.
Asante. Asante sana kwa washindi wanne ambao wanaondoka na kitita cha zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka kwa Azam Media. Makofi mengine kwa Geita Gold. Hawa bwana ni wawakilishi wa Wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ulikuwa hujui, taarifa unayo. Geita Gold.
Kabisa.
Kazi nzuri sana ambayo amefanya Fred Felix Minziro na kikosi chake.
Na sasa tuwaite washindi watatu wa ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League. Na wazungumzia matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC.
Karibu sana wawakilishi kutoka Azam FC. Karibu sana CEO wa Azam FC Abdul Karim Popat.
Na huyu, yes, Popat. Kabisa kabisa.
Kula jumba la maana kweli kweli.
Lazima uvunje kabati.
Na deni kubwa sana, mnasema mnachukua ubingwa, mmeanza fujo za usajili. Hongera sana kwa Azam FC.
Makofi tafadhali kwa Azam FC, washindi watatu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Na anayefuata sasa hivi kwa washindi wa kikanuni anafahamika, alitoa ubingwa kwa mara nne mfululizo, lakini safari hii kama amekaa pembeni hivi na kumpisha mwananchi, sio wengine bali ni Simba Sports Club. Hawa ndio wanashika nafasi ya pili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Karibuni sana.
Makofi tafadhali kwa Simba Sports Club.
Karibuni sana wawakilishi wa mnyama Simba.
Tunapozungumzia Young Africans, lakini wenyewe wanapenda kujiita wananchi, na mbali ya hivyo pia wanapenda kujiita mabingwa mara 27. Imekaa kidogo kwa misimu kadhaa, lakini kwa sasa imebadilika. Imekuwa ni mabingwa kihistoria mara 28, wakiwa ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans. Karibuni sana sana sana.
Karibu sana kwa wawakilishi kutoka Young Africans.
Mabingwa, mabingwa.
Yanga, sisi ndo Yanga, Yanga, sisi ndo Yanga. Ndo Yanga wanaita timu hatari, acha watumie nyanga kupita hii safari, inawaita kiranga tukiuweka kwa kidari, sema mkiwa makambo kwa mashuti ya mbali. Jamani, wakinama wakiinuka wameokota kidude.
Weka
Oh jamani, wakinama wakiinuka wameokota.
Na hiyo ni mfano tu wa hundi ambayo wanachukua Young Africans kwa msimu wa mwaka 2021 2022.
Kutoka kwa mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC kiasi cha shilingi milioni 100. Makofi kwa Young Africans, msimu ambao ni msimu wa unbeaten run, wamemaliza katika ligi kuu wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja.
Makofi tafadhali.
Hongera sana kwa Young Africans.
Kabisa kabisa. Na aliyetoka hapo ni Senzo Mbatha-Masingiza. Sasa hivi tunaona Kiswahili kwa upande wake kimenyooka kweli kweli, anaendelea kujifunza Kiswahili Tanzania.
Ulikuwa unataka neno kutoka kwake kwa Kiswahili kidogo, lakini amekimbia.
Hapana, basi inatosha.
Basi hakuna tabu.
Mabingwa wanajidai kila sehemu sasa hivi.
Maana hao ndio walikuwa washindi wa kikanuni ambao wanafahamika, na uzuri ni kwamba heshima kubwa ambayo wameipata ni kuendelea kuliwakilisha vizuri sana soka la Tanzania. Meza kuu kiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba niwaruhusu basi kakae tupate burudani kidogo. Hongera sana, mfanya kazi nzito.
Burudani inafuata.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.